Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mheshimiwa, pole kwanza na msiba, lakini kwa upande mwingine unamzungumziaje marehemu kwa upande wako kwa kipindi ambacho umeweza kufanya kazi?
Asante sana. Wale hawataki. Kwa kipindi ambacho nimefanya kazi, kwanza tangu nafanya kazi kama mbunge wa upinzani, marehemu Ngonyani alikuwa ni mtu ambaye ana ushirikiano na watu wote pale bungeni, wabunge wenzie wote bila kujali vyama vyao, na ni mcheshi kwa kweli. Lakini nilipokuwa nimeingia Chama cha Mapinduzi, marehemu Ngonyani alikuja kushirikiana kwenye kampeni zangu za uchaguzi, na mpaka sasa naamini katika ushindi wangu ana mchango wake marehemu Ngonyani. Lakini lingine, marehemu Ngonyani ni mwana Simba mwenzangu, kama unavyojua mimi mwana Simba kindakindaki kabisa, na Ngonyani alikuwa Simba kweli kweli, na alikuwa anatoa sapoti kubwa kwenye timu. Lakini marehemu Ngonyani vile vile namzungumza kama kiongozi wangu wa Bunge Sports, maanake na mimi mwanamichezo, alikuwa anatoa msaada mkubwa sana kwenye Bunge Sports na alikuwa na ushirikiano mkubwa.
Naomba wanafamilia tuelekee katika basi lililoandaliwa.
Kwa hiyo kimsingi kwangu mimi nimepoteza mtu muhimu sana sana, bila kusahau marehemu Ngonyani alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi, mwakilishi wa bunge katika chama. Kwa hiyo ni kiongozi wangu kwa kweli kwa kila eneo.
Na linapotokea swala kama hili la msiba, mkiwa kama viongozi, mkiwa kama wanasiasa, kitu gani hasa kinawakumbusha kama viongozi nyinyi na kama wanasiasa?
Askari, naomba usogee katika eneo hili hapa.
La kwanza linatukumbusha ubinadamu, kwamba pamoja na nafasi tulizokuwa nazo bado sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Maana yake nini?
Salama bosi, hoja salamu aleikum bosi wangu, nimekuja makao makuu, mmefunga milango yenu, ngoja zangu Karimjee.
Maana yake tunaugua, tunapata matatizo na tunakufa. Kwa hiyo kila tunachokifanya tujifanye, lakini tusisahau binadamu wetu.
Naomba zilie nawe usogee katika eneo hili karibu na gari ya ambulance.
Na kwa kuwa binadamu, kwa mimi mfano imani yangu ya kidini inaniambia kwamba utakalofanya ndivyo utakavyolipwa.
Za huko. Salama, hamjambo.
Nahimizwa kutenda wema, nahimizwa kuwatumikia wananchi wangu kama nilivyoahidi, nahimizwa kutimiza ahadi tuliahidi tutawatumikia wananchi, basi nahimizwa kwa kifo kama hiki, nahimizwa kwamba nitimize ahadi yangu, kwa sababu hata kama wananchi watashindwa kunihukumu kwa hivi sasa, lakini ukifa Mwenyezi Mungu atakuhukumu.
Naondoka saa 10, mimi nimeshuka boti, nimekuja makao makuu hapo, mlango umefungwa, nikaja zangu Karimjee. Haya, nitakuja basi.
Kwa hiyo
Imekuwa ngumu zaidi watu kuona kwamba inapotokea masuala kama haya ya msiba, wabunge wengi labda kwa upande wa upinzani na upande wa chama tawala kuungana wote kwa pamoja, na tukaona siku kama hii ya leo hapa.
Nitayarishia hiyo lunch.
Unazungumziaje swala kama hili?
Kwa kweli kwanza ni wapongeze wabunge wote. Nimeona wabunge wa vyama vyote, nimeona tumefiwa sisi wana CCM, lakini nimeona wabunge wa chama kikuu cha upinzani Chadema, nimewaona na tumesalimiana vizuri tu. Nimewaona wabunge wa chama cha wananchi CUF, nimewaona, tumemuona mpaka Mheshimiwa Mbatia hapa, mbunge wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo ni ushirikiano mzuri na ni kawaida ya wabunge kushirikiana. Kwa hiyo twende mbele zaidi, twende mbele zaidi kwamba ushirikiano huu usiishie kwenye misiba tu, uende kwenye maharusi, uende kwenye maisha ya kawaida, tusaidiane, tushirikiane. Bwana mwenzio anapokosea mfahamishe kwa vizuri. Ukiona haelewi msamehe. Kwa hiyo nilikuwa naomba wabunge tutumie hii msiba kama funzo, lakini tusiishie, ushirikiano wetu usiishie kwenye msiba tu. Asante.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.